Funguo za kusaidia kuwa na matokeo ya mwendelezo. Keys to consistent result. Zaburi sura ya 71 mstari wa 7. Zaburi sura ya 71 mstari wa 7. Keys to consistent results. Funguo za kusaidia kuwa na matokeo ya mwendelezo. Zaburi sura ya 71 mstari wa 7. Biblia inasema, nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiwe kimbilio langu la nguvu. Niliusoma mstari kwa mara ya kwanza nafikiri mwaka jana, mwaka juzi 2022. Ukawa ndio ukiri wangu. Niliupenda, nikaufurahia huo mstari. Nikaanza kusema maneno kila wakati, I am as a wonder unto many. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi. Naomba nikuonyeshe kitu kidogo hapo alafu nitaendelea. Na wewe ndiwe kimbilio langu la nguvu. Kiingereza kwa tafsiri ya KJV, King James, inasema I am as a wonder unto many. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi. Daudi anasema iko kitu. Neno kitu cha ajabu, neno wonder, maana yake nimekuwa tofauti sana. Nimekuwa mtu wa tofauti machoni pa watu wengi. Ndio maana napendaga sana hii statement ya my case is different. Jambo langu la tofauti. Nimekuwa kitu cha ajabu. I am as a wonder. Maana I am different. As of many, me I am different. Katikati ya kundi kubwa la watu, mimi ni wa tofauti. That is man of God David. Huyo ni mtumishi wa Mungu Daudi. Tuko wengi, wafanyabiashara wengi wa sokoni, but I am as a wonder. Mimi ni ajabu. Wakiona watu wanakimbilia uzinzi, wao ukimbilie. Nasema kwamba na wao pia huona ni ajabu kwa vile tusivyoenda kwenye yale ambao wanayafanya. Mpaka wanatushangaa, nyinyi ni watu wa namna gani, mbona hamuendi kwenye haya? I am as a wonder unto many. Wakati wafanyakazi wenzako ofisini wanaitana dear, dear, honey, honey. Mtu anamuita honey mke wa mtu. Ni rafiki yangu tu mfanyakazi mwenzangu, rafiki yako mfanyakazi mwenzako. Unashinda kwenda kuoa mtu kwa umuite honey. Unaanza kumuita honey mke wa mwenzako kwa sababu mume wake hayuko hapo. Hivi kama mume wake yuko hapo akasimama hivi wawili, muite honey uone kofi ambalo litakuja kutoka kwenye shavu lako. Hutaamini. Utagundua kwamba wewe sio tani. Wakristo wameshakuwa na upagani sio na maswali. Eti mtu kwa sababu ni mfanyakazi mwenzako unamuita mpenzi, mpenzi. Mpenzi. Unajua nini maana mpenzi? Maana yake ni soulmate. Mpenzi ni watu ambao nafsi zao mbili zimeshaungana. Kwangu mimi mpenzi wangu wa kwanza ni Yesu, mpenzi wangu ni huyu hapa. Ni wawili tu ndio wana hiyo status. Ni ajabu dunia kutuona tutembei kwenye hayo. Daudi anasema I am as a wonder unto men. Nisikilize mimi. Mimi ni ajabu machoni pa wengi. Mimi ni tofauti kabisa. Wao wanavyofanya ni tofauti na mimi. Tafsiri ya NLT, New Living Translation, inasema hivi, my life is an example to many. Tafsiri ya NLT. Kwa wale ambao mnafahamu Kiingereza, at least unaweza kudownload kinachoitwa YouVersion. YouVersion ni Biblia yenye translation zaidi ya 15, 16. Utaenjoy, utafurahia. Inaitwa YouVersion. Uandika tu YouVersion. Itakusaidia unaposoma, unafanya study yako, unaangalia kwa tafsiri wameandikaje na kwa tafsiri wameandikaje, unapata maana zilizoshiba kwenye mistari fulani fulani. My life is an example to many. Maisha yako yanapaswa kuwa mfano kwa kila atakayekuona. Mkiwa kazini, watu waseme kwamba this is a man of difference. This is a woman of difference. Mkiwa mnafanya biashara sokoni, waseme this is a man of difference. Ana uadilifu kwenye maneno, ana uadilifu kwenye matendo, na ana uadilifu kwenye mawazo. Unajua kuona mmekaa na mtu anakuja kuongea kitu ambacho paka unasema Mungu wangu, mimi nilikuwa nawaza hivi. Be a difference katika kuwaza kwako, Waza kwa tofauti katika kuona kwako, ona kwa tofauti katika kusema, sema kwa tofauti. Daudi anasema my life is an example to men. Maisha yangu ni mfano kwa wengi. Manake kila mtu aliyenitazama alisema wow, this is a role model. Maisha ya Daudi yalikuwa ni mfano kwa wengi. Ukiangalia vizuri hapo alikuwa anaonyesha kitu hiki kwamba wafalme wengi waliabudu sanamu, watu wengi walifanya maovu kinyume na Mungu, but me I am as a wonder unto many. Sema mimi ni mfano kwa wengi. Mbona unasema kwa aibu? Kwa sauti kubwa sema mimi ni mfano kwa wengi. Wanapotafuta mama anayeheshimu mume, anayeheshimu familia, wanapotafuta huyo mama wakupate wewe. Wanapotafuta mama mwenye uwezo wa kulea wakupate wewe. Wanapotafuta mama aliyetunza familia wakupate wewe. Wanapotafuta mtu anayeheshimu ibada wakupate wewe. Uwe mfano kwa watu wengine. Na ndio maisha ambayo nafikiri Kristo alituachia kielelezo tufuate nyayo zake. Yeye alikuwa ni kielelezo kwa kila aliyemtazama. Na wewe unapaswa kuwa role model. Yaani mpaka na kuvaa kwako be a role model. So akivaa mipira na wanavaa mpira. Wakivaa socks na wanavaa socks. Haya bwana. So kila ambacho unakiona kinatolewa kwenye dunia sasa hivi unakifuata kwa sababu ndio fashion ya sasa hivi. Wakitengeneza blouse za kuacha maziwa yote nje na wewe unaacha. Nasema tunaenda na wakati. Sio lazima kila Mkristo aliyezaliwa mara pili aende na wakati. Sometimes kuenda na wakati ni kwenda katika tamaa za dunia hii. Wanavokuwa na mipaso mikubwa mpaka inagonga hodi. Unapaswa kuwa mshangao kwa wengi. Useme ya kwamba mimi nivae gauni lalia vogo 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 vogo. Lazima nichane vizuri. Lakini wanaochana ni wengi, mpaka wanaojiuza pale wanachana pia. Lakini wewe hata kuchana kwako kunakuwa na hekima ndani yake, kwa sababu wewe ni mshangao kwa wengi. Wanapokutazama waseme wow, this is a role model. Ukitaka kuishi maisha sahihi, huyu hapa, huyu hapa. Sema amen. Unapokuwa kijana, be a wonder, uwe mfano kwa watu wengine. Ni muhimu sana. Wanapotembea wao na suruali zimening'inia, you put your trouser like this, you become even smarter, you walk like a Christian, you move like a Christian. Watu wote mliokoka mjifunze kutembea. Usipende kutembea na jirusharusha hivi. Wewe umeokoka mpaka lini tutaacha kucheza step za hip hop? Tembea vizuri. Mbona unaona mimi waga natembeaje nikiwa madhabahuni? Si uige tu. Iga nyayo zangu. Unaona ninavyotembeaga? Nikiwa natembea hivi napaswa kutembea. So natembea najirusharusha. No. So natembea na wale na nini hizi jeans zina mawe kwa nyuma ili zining'inie. Mimi naongea kwa mafumbo, mniache tu. Hazina hela, una wallet ya shilingi 2000 kubwa iko hivi na suruali imening'inia huko chini. Brother amemwona Diamond, brother amemwona mtu fulani wa Marekani, kwa anaanza kuanguka na yeye. I am as a wonder unto many. I am an example to many. Mimi ni mfano kwa watu wengi. Mimi ni mfano kwenye uvaaji wa nguo. Mimi ni mfano kwenye kusema. Mimi ni mfano kwenye kutembea. Mimi ni mfano kwa wengi. Yes. Hata kutembea. Unapotembea mbele za watu natembeaje? Mimi ni mfano kwa watu wengi. Sema mimi ni mfano kwa watu wengi. Ongea kwa jasiri sana. Mimi ni mfano kwa watu wengi. Umekuwa ni ukiri wangu wa muda mrefu. Haya, keys to consistent results. Funguo za kusaidia kuwa na matokeo ya mwendelezo. Ufunguo wa kwanza, kiwango cha nuru ulichonacho rohoni. Kiwango cha nuru ulichonacho rohoni.
Kiwango cha nuru ulichonacho rohoni. Mathayo sura ya 6 mstari wa 22 na mstari wa 23. Kuna kitu cha kusema hapo cha muhimu sana. Taa ya mwili ni jicho. Imeanza na taa, imeanza na neno taa, imeanza na neno taa. The light of the body is the eye. The light of the body is the eye. Biblia inasema hivi, jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Nataka tuangalie kipengele B cha mstari wa 23, ndicho ambacho kimenipa umakini wa kuchukua mstari na kuweka hapa kwenye somo. Saidia chap chap. Kipengele B cha mstari wa 23 kinasema hivi, basi ile nuru iliyomo ndani yako, haisemi iliyomo nje, iliyomo ndani yako, ikiwa giza, si giza hilo. Kiingereza inasema hivi, if therefore the light that is in thee be darkness, how great is that darkness. Kwa maana yake nuru inayokaa ndani yako ikiwa giza, Biblia inasema hilo ni giza nene. Taa ya mwili ni jicho. Jicho lako likiwa safi, mwili wako, mwili umereflect maisha yako. Alafu jicho linatuonyesha ufahamu wa moyo wako. Nimepatia wapi? Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18. Biblia inasema hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Amplified inasema be flooded with light, yapate mafuriko ya nuru. Aha. Macho ya mioyo yatiwe nuru ili mjue. Kwa maana yake macho yako yakitiwa nuru utajua, na ukijua utafanya kwa usahihi, utawaza kwa usahihi na utasema kwa usahihi. Kwa moja, lazima macho ya moyo, macho ya ufahamu, the eyes of your understanding. Lazima macho ya ufahamu. Kuna macho ya ndani na kuna macho ya nje. Macho ya nje ni haya. Kuna macho ya ndani, kuna yanaitwa macho ya moyo, macho ya roho yako yanapaswa kujaa mafuriko ya nuru kila wakati. Na yanapojaa mafuriko ya nuru kila wakati, Biblia inasema kwa maisha yako yote yanakuwa na nuru. And that's very important. Inasema kwamba taa ya mwili ni jicho. Jicho likiwa safi, mwili wote unakuwa msafi. Maana yake kama unaona mambo kwa usahihi kutokea kwenye picha ya neno la Mungu, maisha yako yote yanakuwa na usafi na yanakuwa na mwelekeo sahihi. Very important. Mithali sura ya 4 mstari wa 18. Kwa maana yake nuru inayokaa ndani yako ikiwa giza, hilo ni giza kubwa sana. Maana yake nini? Kama roho yako ina ujinga, hilo ni giza kubwa sana. Tunasema adui mkubwa wa kanisa wala sio shetani. Adui mkubwa wa kanisa ni ujinga. Kwa hiyo unahitaji nuru kwenye roho yako. Very important. Unataka nuru kwenye roho yako. Nasema nuru kwenye roho yako ikiwa giza, maisha yako yana stumble. People, they only stumble in the darkness. Watu hujikwaa kwenye giza. Kwa maana yake kama kuna giza kwenye roho yako, lazima utajikwaa tu mahali fulani. Lazima utajikwaa mahali fulani. Naomba niwatafutie mstari kabla sienda kwenye kitabu cha Mithali. Karamashanda ligradiga sovrahila shando robosalia saluga dia kantala brida kosalaba. Haya, Yohana sura ya 11 mstari wa 10, tutasoma kwa sauti. Yohana sura ya 11 mstari wa 10. Kazi yako ulionayo ili ku advance, ili kupiga hatua, ili kuwa na matokeo ya mwendelezo, ili kuwa na furaha ya mwendelezo kwenye ndoa, ili kuwa na matokeo ya mwendelezo kwenye uchumi, ili kuwa na matokeo ya mwendelezo kwenye eneo la afya, tunahitaji nuru kwenye roho. Moyo wako lazima upate nuru ya kutosha, ujae mafuriko ya nuru ili pawe na matokeo mazuri ya mwendelezo. Naeleweka sawa sawa kanisa? Kuna mtu mmoja ana neno cha kusema? Yohana sura ya 11 nafikiri mstari wa 10. Kwa sauti kubwa nisaidieni kusoma. Biblia inasemaje? Kwa sauti moja? Nisaidieni kusoma vizuri kwa sauti kubwa. Alafu Kwa sababu nuru haimo wapi? Haimo wapi?
Ndani yake.
Kwa hiyo kama nuru haimo ndani yako, ukienda utajikwaa. Kwa maana watu hujikwaa kwenye giza. Na kwa nini hujikwaa kwenye giza? Ni kwa sababu ndani yao hakuna nuru. Nasema nuru ikiwa ndani yako kama ni giza, if the light in you be the darkness, how great the darkness is. Maana unaishi gizani, unapapasa maisha. Na kwa sababu unapapasa maisha, Biblia inasema kwamba utajikwaa. Kingine inasema kwamba people they stumble in the darkness always. Ukiona mtu anakwama mahali, ujue anakwama kwa sababu kuna giza liko ndani yake, sio liko nje. Giza la nje linaga shida. Giza baya kuliko aina zingine zote za giza ni giza la ndani. Ndio maana moyo wako unahitaji nuru kila wakati. Hiyo nuru ikiwepo itakusaidia kwenda kwenye njia sahihi, kufanya vitu sahihi. Very important. Mithali sura ya 4 mstari wa 18. Hiyo ndo funguo ya kwanza ya kuwa na matokeo ya mwendelezo. Huwezi kuwa na matokeo ya mwendelezo kama hauko busy kutupia nuru kwenye moyo wako kila wakati. Mithali sura ya 4 mstari wa 18. Mithali sura ya 4 mstari wa 18. Mithali sura ya 4 mstari wa 18. Haya, tutasoma kwa sauti. Biblia inasemaje? Bali. Rudia tena. Alafu ikizidi kung'aa hata mchana inakupa picha gani? Nuru ya mwenye yake ni kama taa ing'ayo. Kinacho advance maisha ya watu, kinachowasaidia watu kuifikia kesho nzuri ya baraka, kufikia mchana mkamilifu ni nuru. Njia ya mwenye yake ni kama nuru, ni kama nuru. Kwa maana yake ndani ya njia ya mwenye yake hapana giza. Kinachomsaidia mtu ku advance, kupata matokeo ya mwendelezo ni nuru. Njia ya mwenye yake ni kama nuru. Kwa maana yake njia yako ni nuru. Na ili advance inapaswa kuzidi, ikizidi mpaka mchana mkamilifu. Kwa hiyo kinachokupeleka kwenye kesho nzuri ya baraka ni nuru inayoongezeka ndani yako, ndio ambayo inakupa kesho ya baraka. Kwa tunakuwa na matokeo ya baraka kutokana na kiwango cha nuru ambacho tumekibeba ndani. Hakuna nuru ndani, hakuna maisha ya baraka. Ndio maana don't be a church goer. Usiwe mwenda kanisani, usiwe mshirika wa kanisa la mahali fulani. Hiyo haitoshi kubadilisha maisha yako. Kinachobadilisha maisha ya mtu ni kiwango cha nuru ambacho kinaongezeka ndani yake. Ndio maana ninyi watu unapaswa kulipima kanisa kutokea kwenye engo ya kiasi gani cha nuru hilo kanisa linalo, alafu laweza kuleta hiyo nuru na kuingiza kwenye moyo wako kila siku ili kukusaidia uadvance. Watu wengi maisha yao hayapandi viwango ni kwa sababu kuna giza liko ndani. Na kazi kubwa ya kanisa ni kuliondoa giza ndani ya mtu. Watu wengi wana falsafa ndani, watu wengi wana saikolojia ndani, watu wengi wana elimu za darasani ambazo ni very inferior knowledge, lakini ndani yao hakuna nuru. Mimi nasema kwamba ambao kati yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isije ikawazukia nuru, inaitwa nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo angalia, kwa nini maisha yao yako vile? Kwa nini wako night club? Ni kwa sababu ndani ya fikra zao pana giza. That's why hupaswi kuwafuata, kwa sababu wako pale night club wananunua wanawake. Ni kwa sababu gani? Ndani ya fikra zao pana giza. Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Listen to me. Wasioamini. Kwa nini hawajaamini? Kwa nini hawaamini? Ni kwa sababu Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasipokee nuru ya elimu. Inaitwa nuru ya elimu ya utukufu wake Mungu. So watu wengi wana hizo, watu wengi wana misimamo binafsi. Uhalisia ni huu. Msimamo binafsi hauwezi kubadilisha maisha yako. Kinachobadilisha maisha yako ni kiwango cha nuru ambacho kiko ndani yako, ambacho kinaongezeka kila siku ndani yako. Hello. Niulize swali moja rahisi kanisa. Ni kitu gani ambacho kinaweza kusimama mbele ya nuru? Labda niulize swali. Ni kitu gani ambacho kinaweza kusimama mbele ya nuru? Niulize swali. Magonjwa yanasimama mbele ya nuru?
Kufeli kibiashara kunaweza kusimama mbele ya nuru? Kuna giza gani ambalo unaweza kusimama kinyume na nuru? Even you are the witness. Wewe mwenyewe ni shahidi mwaminifu kabisa wa maisha yako. Ukiwashaga taa, hujawahi kuona hata kidogo mapambano kati ya nuru ya taa na giza ambalo liko hapo chumbani. Once you switch on, nuru inakuja chumbani papo papo. Alafu ikija muda huo giza laondoka sekunde. Haonagi mapambano. Kwa hiyo sometimes hata na aina ya maisha tulionayo yana reflect hali ya ndani. Ukiona mtu ana misbehave na anapambana na kitu fulani, anapambana na giza, ujue yuko gizani. Unaweza kupambana na giza ukiwa gizani. Unapambana na giza ukiwa gizani, lakini kama ni nuru huwezi kulikemea giza, kwa sababu ukionekana tu giza laondoka. Lakini sasa ndo biashara kanisani. Sasa tumeona jina la Yesu halitoshi, ndo naona mchungaji anasema mje na mapanga. Kwa sababu shetani ni dili kubwa mno. Mje na mapanga, kwa anakuja na mapanga. Ratototototo, ratotototo, tunamkata, tunamkata huu. Darkness. Manake hamkupaswa hata kufanyia namkata na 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 na. No, ulipaswa kuonekana akakuachia nafasi ya kukaa. Kwa manake sisi tulipaswa kuwa ni watu wa show. Woo! This is what I like. Yesema alizivua enzi na mamlaka msalabani, akazifanya kuwa mkogo. He triumphant over them. Biblia inasema Kiingereza. Yani alizishangilia kule kila nguvu ya giza alipokuwa Yesu pale msalabani, alizishangilia akazifanya kuwa mkogo. Akasema 0 plus 0 0. Akazishangilia pale msalabani. Ukiona Mkristo yuko nakataa uzinzi, na ukataa na ukataa. Kwa nini unakataa? Ulipaswa kuonekana ukakukataa wenyewe. Kinachokufanya uzini kwa sababu kuna giza unalo ndani na unalifuga. Umeliwekea mpaka na electric fence ili uendelee kuwa mzinzi. Don't tell me that uzinzi ni jambo gumu sana sasa hivi. Ili ulishinde lazima umwage damu. Damu ya nani? Ya kwako. Hata mbinguni hawaifahamu damu yako. Nyumbani kwenu ndio wanaifahamu. Ndio maana damu ya Yesu ingeletwa hapa isingekuwa na group A wala B wala O wala AA wala BB. Hiyo damu yenye group A inayofanana na mwingine wala haihitajiki mbinguni. The problem is you have darkness. Ndio maana zile nguvu zinasemaje? Tunajiona. Yesu alisema haya maneno kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 30. Mkuu wa ulimwengu huu ambaye ni mkuu wa giza yu aja. I love this. Biblia inasema hivi, lakini hana kitu kwangu. Maanake ndani yangu kuna nuru, yeye ni mkuu wa giza. Anakuja kinyume na mimi, lakini hana kitu kwangu. Naomba niulize swali. Nani ananielewa ninachokisema? Haya. Anakuja lakini hana kitu kwangu. He has nothing in me. Eh? Shetani akiona kuna kitu ndani yako kinachofanana na yeye, hakuachi. Hakuachi, hakuachi. Natembea na kagiza fulani ndani. Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa mfano, naomba mnipe procedure, naomba nimlipe procedure ya huyu mtu kupata msaada. Kuna mtu ambaye amejipaka kinyesi kifuani. Na nzi wengi sana wanamfuata. Na anapigana na nzi kwa kutumia kitambaa. Wanarudi tena. Wanarudi tena. Ingelikuwa ni wewe, ungemshaurije? Come on, respond to me. Ingekuwa wewe ungemsaidiaje? Avue nini? Mmenyamaza hapo, kwa hiyo naona mimi ndo nimeongea. Ushauri wa kwanza ungekuwa ni upi? Avue shati, alafu afanyaje? Alifue, alafu aoge mwenyewe. Nimependa hiyo. Alifue shati alafu aoge mwenyewe. Na baada hivi alivae. Nzi watamfuata? Hawatamfuata. Kwa hiyo shetani asiwe maada kwako, wala hizo tabia sio maada kwako. Moja, ondoa giza mbele kwa wapi? Ndani. Ukilitoa basi mwili wote unakuwa msafi. Well, that's a problem.
Sana imeshakuwa ni factor sasa hivi, ni kwa sababu ndani watu wanafuga giza, wanafuga giza, wanafuga giza, wanafuga giza ndani. Njia ya mwenye haki ni kama taa ing'ae, ikizidi kung'aa mpaka mchana mkamilifu, ikizidi kung'aa mpaka mchana mkamilifu. Sema kwa sauti, njia yangu ni taa inayong'aa. Come on somebody, sema njia yangu ni taa inayong'aa. Sema inazidi kung'aa mpaka mchana mkamilifu. Ukisoma mstari wa 19 unasema hivi, sivyo njia ya waovu ilivyo, kwa sababu hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Waovu hawajui kwa nini mambo yameharibika. Waovu hawajui kwa nini wako kwenye matatizo. Hawajui ni kitu gani kinawakwaza. Hawajui, kwa lugha nzuri tungesema hivi, hawajui ni kwa nini wanajikwaa. Hawajui ni kwa nini wanaanguka. Ndivyo walivyo waovu. Isaya sura 60 mstari wa kwanza. Naomba nifanye illustration ya huo mstari wa kwanza vizuri afu nielewe. Isaya sura 60 mstari wa kwanza. Kala masovra ila greda sovra ila. Ala katana. Isaya sura 60 mstari wa kwanza. Naomba nikuonyeshe kitu cha tofauti sana hapo ambacho kitakusaidia. Inasema inuka na uangaze. Inuka na uangaze. Kila mmoja afike hapo. Inuka na uangaze. Kwa kuwa nini kimetokea? Washirika wa ABC kama, kwa kuwa nini kimetokea? Kwa kuwa nini kimetokea? Kwa hiyo kinachokufanya uinuke na kuangaza ni nuru ambayo imekuja kwenye moyo wako. Arise and shine for your light has come. Kwa maana yake nuru ikija inaku advance, inakufanya uinuke. Nisikilize, sababu kwa nini unanyong'onyea? Kwa mfano kwenye maisha, watu wengi naonaga, kwa sababu kwa nini umenyong'onyea au changamoto imekufanya ukanyong'onyea ni kwa sababu gani? Whether au umereject nuru au umekumbatia giza. Ni giza tu peke yake linaweza kufanya ukanyong'onyea kwenye maisha. Ni giza tu peke yake linaweza kufanya ukadhoofika. Ni giza tu peke yake linaweza kufanya ukaugua. Lakini kama nuru imekuja, no matter the circumstance. Alisema Bishop Oyedepo, anasema hivi, no matter the problem, the answer is in the book. Nampenda sana ni mzee. No matter the problem, but the answer is in the book. Haijalishi tatizo la namna gani, but kama kitabu nacho kina nuru, kina nuru za kuquench hiyo tatizo. Na kuna statement moja wake napenda sana, anasemaga kwamba there is no any amount of darkness that can quench the light. Hakuna kiwango cha giza ambacho kinaweza kufanya nuru ikapata changamoto. No, hata kama ni giza la mvua, ukiwashaga tochi hivi njia unaiona. No matter the problem, but the answer is in the book. Kwa hiyo kama nuru nayo, kama nuru imekuja kwako, ulikuwa unasoma Biblia ukapata mstari fulani, hiyo nuru ikaja, unachokifanya ni kwamba arise and shine. So you can arise and you can shine in your generation if the light visited you. Kama nuru imekutembelea ndio unaweza kuinuka na kuangaza. Kwa sababu kwa nini watu wengi hawainuki na hawaangazi kwa maeneo ambayo Mungu aliwaitia? Ni kwa sababu nuru hakuna. Nuru hakuna ndani. That's very important. Arise and shine, for your glory has come. My God. Na utukufu wa Bwana umekuzukia. Sisi ni wale tuliodhoofishwa. Hallelujah. Hallelujah. Sisi ni wale tuliodhoofishwa. We are in command. Kila wakati tuko kwenye sisi ni majibu Bwana. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Sema haya maneno kwa sauti kubwa. Kwa ujasiri mwingi sana. Kwa ujasiri mwingi sana. Ulipaswa kuonekana mahali alafu Mungu ameonekana pale. Kwa sababu Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza. He is the light. Arise and shine. Kinacho advance maisha ya mtu ni nuru. Unataka nuru humu ndani. Unataka nuru kila wakati humu ndani. Watu maisha yao yameinamishwa na changamoto za kimaisha, ni kwa sababu zile changamoto za kimaisha ni giza.
Msome part B inasemaje hapo? Inasema giza litafunika dunia, si ni sawa? Alafu giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia. Maana yake nini? Mungu atafanya nuru ikujie ili katikati ya giza, wakati wengine wameinama chini, you are in command. Wewe umesimama juu kwa sababu ndani yako iko nuru. Inakuzuia kuinama na wanaoinama, inakuzuia kulia na wanaolia, inakuzuia kusikitika na wanaosikitika, kwa sababu ndani yako kuna kitu nakwambia wewe ni nuru ya ulimwengu. Sema amen kwa ujasiri. My God. Amplified inasema arise from depression and circumstances that has kept your life. Yaani inuka kutoka kwenye hali zilizozunguka maisha yako. Nisikilize hata kama ni mgeni, nisikilize kidogo, ndio umekuja hapa na unasikia unachokisikia muda huu. Inasema inuka kutoka kwenye changamoto ambazo zimeshika maisha yako. Yaani arise. Kwa nini? Kwa sababu nuru imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Utukufu wa Bwana ukija, haijalishi umekaa kwenye mazingira gani, unachoweza kufanya ni kuinuka na kufanyaje? Na kuangaza. I'm not a failure. Never. Nisikilizeni, nilisema hivi, popote pale nitakapokuwepo, engo yote ya dunia watanifuata watu, kwa sababu I am the light. Popote nitakapokanyaga patakuwa na matokeo chanya kwenye ile jamii, kwa sababu mimi ni nuru. Nilijiambia vile, Biblia imeniambia wewe ni nuru. Lakini tuna Wakristo sasa hivi ambao mapepo yanawatesa, mapepo ya kutokuomba. Akija kanisani anaandika na kalamu, anasinzia. Mkisema omba, hana cha kuomba. Darkness shall cover people. Kwa maana yake na wewe umefunikwa na hilo giza. Ukija kanisani hapa unaomba unalia. Ukirudi mtaani kwako pale penye yule mama yule ambaye ni mkuu wa huo mtaa, ambaye hataki kelele kelele, hataki kelele, yule mama anataka mambo yake afanyike shwari kabisa. Anatuma watu, anawaambia hivi, mkamkalie kiunoni. Anakuja ukaliwa kiunoni. Ukaliwa kiunoni ndio ukiamka usiku kuomba na rabala la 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 la. Wanaambia hivi, msimkalie tu, mbebeni mpelekeni kitandani. Anasema acha niombe tu kitandani, unaweka kwenye sura rabala. Ukimaliza hayo, action imeingia kwa ndoto na kumfukuza, unaanza kuingia kwa ndoto. What a life. What a life. Wakristo wengi kuna kagizo na kafuga ndani. Mashetani amekuwa ni factor, amekuwa ni hesabu ngumu sana sasa hivi. Ni kwa sababu ya hili giza. Weka mkono wako mmoja juu. Sema hakuna mazingira yatanidhoofisha. Sema kwa sauti, hakuna mazingira yatanidhoofisha. Wewe naonaga wanasinzia mpaka ibadani. Unamwona ana struggle. Una giza ndani kwa sababu ukiwa unapokea hela ATM waga ulali. Hakuna mwanadamu ambaye kusinzia kwenye ATM, macho umetoka hivi na maji yanatoka. Ukiwa unapewa zawadi na mtu, maji yanatoka hivi kwenye macho mpaka nakulia unalia. Eneo pekee ambalo unaona ni sawa kusinzia ni kanisani. Kuna giza unalo ndani. Nikasirikie uone. Nitakutoa dirishani. Weka mkono wako mmoja juu, sema hakuna mazingira, hali, changamoto, ugumu utakaodhoofisha maisha yangu kwa jina la Yesu. Yohana 1:5. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nuru inayong'aa ndani ya mtu haiwezi kuzuiliwa na giza. Mimi nikianza kuomba lazima mtaa wote unyamaze. When the man is praying. Hakuna giza laweza kuinterfere. No. Unapaswa kuwa na shirika ambao ni viongozi kwenye mitaa yao kwa ulimwengu wa roho. Watawala kwa ulimwengu wa roho. Lakini unabanwa na vinavyowabana wengine. Vinavyowabana wengine. Unazuiliwa na vinavyozuia wengine because there is a darkness in you. Ukienda mahali kama kikazi unakuwa kama wao kwa sababu no light, nayo nuru ya gizani wala giza halikuiweza.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza likiweza. Angalia mtu kama Daniel yuko ndani ya ufalme, na ule ufalme wanaotegemea ni wachawi, wanaotegemea ni waganga. Daniel mle ndani, Biblia inasema hivi, yuko mtu katika ufalme wako. Mke wa Belshaza anasema, ambaye roho ya hekima, ufahamu na nuru vilionekana ndani yake wakati wa baba yako Nebukadreza. Kwa ukimpata yeye sasa, giza hili na shida hii, nisikie kwa makini, inaishia hapa. Yeye ndo majibu kwenye ufalme, mtafute utampata, na ukimpata shida hii imeisha. Yaani anajaribu kusema kitu gani? Ukimpata Daniel shida hii imefanyaje? Imeisha. Karabashandarabakos. Watu wa Mungu, focus kuhakikisha kwamba nuru ambayo imekaa ndani yako inaongezeka siku hadi siku. Naomba nizungumze nawe mambo kadhaa hapa ya muhimu. Nini maana ya nuru? Nuru ni siri au ni bracket hekima anazozipata mtu kutoka kwenye neno la Mungu. Sasa kuandika, nuru ni siri au kwenye bracket hekima anazozipata mtu kutoka kwenye neno la Mungu, zilizobeba nguvu za kimiujiza, supernatural power, zenye uwezo wa kulazimisha aina fulani ya matokeo. Nuru ni siri au kwenye bracket hekima anazozipata mtu kutoka kwenye neno la Mungu, zilizobeba nuru, zilizobeba nguvu za kimiujiza zenye uwezo wa kulazimisha aina fulani ya matokeo. Ndio kusema nuru yako imekuja, maana yake nini? Ufunuo wa neno umekuja. Nuru yako imekuja, maana yake nini? Ufunuo wa neno umekuja. Ni siri au hekima anazopata mtu kutoka kwenye neno la Mungu. Tumekuwa kwenye dini miaka mingi sana. Tunainama, tunainuka, tunauawa na vinavyowaua wapagani. Tumekuwa kwenye dini muda mrefu sana, tunatembea na vitu. Tumekuwa kwenye dini muda mrefu sana, Tunapigia magoti ambayo sio vya kupigia magoti. Tumekuwa kwenye dini muda mrefu sana and no light. Jamii imekuwa na giza kwa muda mrefu. Tumekaa kwenye dini kwa muda mrefu sana. Mimi kuna wakati mpaka nikaidoubt Biblia nikiwa niko Singida, wakati nikiwa niko form 4, nikaanza kuidoubt Biblia. Hii Biblia ni kwa ajili ya ibada labda na mazishi na ibada za kipaimara za ndoa tu, lakini iko applicable kwenye maisha ya kawaida kweli hii. Lakini baadaye, baada ya kufanya research nilipookoka, nikagundua kwamba ni nuru pekee ambayo nilikuwa nahitaji ili kuishi maisha ambayo Mungu aliyakusudia. Tulikuwa tumeshikwa na hilo giza muda mrefu. Imagine kuna Mkristo mpaka leo pana Biblia nyingi, pana vitabu vingi, pana watumishi wa Mungu wengi, mpaka leo anaomba kwa Maria. Mpaka leo kwenye kizazi hiki, generation hii, miaka hii ya leo, mpaka leo kwenye maombi yako unaanza na Maria. Kwa reference gani? Andiko gani la kusapoti? Unasema msiguse dini za watu, mimi nakugusa wewe, sijagusa dini. Naongea na wewe ni Mkristo, kwa reference ipi? Je, Biblia imesema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Unatembea na ushanga wa nini? Kwa nini unavaa kitu chenye picha, tena picha ya mwanamke mmoja anaitwa Maria, ili ukipata shida ndio unamtoa? I don't insult you. Lakini ninachokisema, Biblia inasema akae ndani yenu kwa imani. Mtamwomba Baba kwa jina langu atawapa. Ndio maana kansa zimekuwa kansa, magonjwa yamekuwa ni magonjwa kweli, wakati Yesu alikufa msalabani. Kwa nini? Watu wanakataa picha kwenye moyo ya kwamba Yesu alikufa msalabani, wanatembea na picha ya mwanamke ni mama wa Mungu. None of my business. Yesu mwenyewe alisemaje? Mama yangu na dada zangu na ndugu zangu na wale ambao wanalisikia neno, hata sio Mariamu. Alafu nyie bwana, nyie mna mambo ya ajabu sana. Naomba niwaambie kitu kimoja. Hivi mnajua wakati Yesu amemtokea Mariamu, unajua Mariamu alisemaje? Mariamu alikuwa anajua kuliko watu fulani hapa, ambao watu fulani kwenye jamii. Mariamu mwenyewe alikuwa anajua, alisemaje? Bwana wangu. Manake Mariamu alikuwa anamuita Yesu Bwana, my Lord.
Nisikilize kwa makini, nisikilize. Yesu alipomwita Mariam mama, Mariam hakumfahamu. Ila Yesu alipomwita Mariam Mariam, Mariam alimfahamu. Kwa sababu hiyo haikuwa ni biological relationship. Mariam alishajitoa hapo kabisa kwamba mimi ni mama huyu. Huyu alikuwepo kabla ulimwengu kuwepo. Yaani nimepitisha tu kusudi, ila alikuwepo kabla. Yaani maana yake nazungumzia na creator of the universe. Kwa Mariam anamuita my Lord. Ila mpaka leo mtu amekaa na iko kitu. Mpaka leo kuna mtu yuko hapa kanisani unakaa na kaniki ambao ulirithishwa na wazazi wako. Kuna kijana mmoja yuko hapa kanisani mpaka amewacha wokovu, mpaka amerudi nyuma kwa sababu anakataa kusubmit kitambaa cheusi. Anadai ya kwamba yamkini akikata ile kitambaa cheusi maisha yake yataharibika au ile mizimu itamvamia itamharibu. Imagine. Tumemwambia mara kadhaa, amehold na amerudi nyuma na maisha yake ndio yako vile hivyo. Kuna watu ambao wako kanisani mnaabudu kabisa, mko hapa, kuna kitu ambacho ulirithishwa na wazazi wako unacho, hujawahi kukiacha. Sema vichukueni vitu vyote lakini sio hiki. Check tulivyo. It's a problem. Mithali sura ile ya 24 mstari wa 14. Chap chap. Na kanuni mbili za kuzifundisha leo. Kwa mnisaidie kuna chap. Biblia inasema hivi, kila mmoja angefungua Biblia alafu tukasoma kwa pamoja ningeelezea vizuri zaidi. Mithali 24 ule mstari wa 14. Haya tusome kwa sauti moja. Biblia inasemaje? Basi utajua hekima kuwa tamu kwa nafsi yako. Endelea kusoma. Ikiwa umekwisha kuiona, alafu ndipo itakapofuata thawabu, wala tumaini lako halitabadilika. Tusome kwa sauti tena. Biblia inasemaje? Basi utaijua hekima kuwa tamu kwa nafsi yako, alafu ikiwa umekwisha kuiona, ndipo itakapofuata thawabu, alafu wala tumaini lako halitabadilika. Anaomba tuelezee hivi, maanake hekima ni kuziona siri zilizopo ndani ya neno la Mungu. Utaiona. Biblia inasema utaijua hekima kuwa tamu kwa nafsi yako ikiwa umekwisha kuiona. Kwa itakuwa tamu baada ya kuiona. Kwa maana sasa hii hekima ni kuona siri zilizoko ndani ya neno la Mungu. You can write it down na kuzifanyia kazi. That is wisdom. Ndio maana inaitwa roho ya hekima. Hekima ni kuziona. Utaiona, utaijua hekima kuwa ni tamu kwa nafsi yako ikiwa umekwisha kuiona. Nisaidie kuandika, hekima ni kuona siri zilizoko ndani ya neno la Mungu. So kama hekima ni kuziona siri zilizoko ndani ya neno la Mungu, maana yake hekima ni nuru. Takuonyesha kule mbele. Biblia inasema kwamba ndipo itakapofuata thawabu. Kwa yoyote ambaye ataona siri kutokea kwenye neno, thawabu fuatana naye. Thawabu kwa lugha nzuri ni matokeo. Kwa tungesema hivi, ndipo utaijua hekima kuwa ni tamu kwenye nafsi yako utakapoiona, alafu ndipo itakapofuata thawabu. Biblia inasema na matumaini yako hayatabatilika. Kwa tunaanza stage 1 ni kuona siri zilizo kwenye neno. Ukiona ile siri, nuru inakuja kwenye roho yako. Nuru ikija unapata thawabu. Na ukipata thawabu, chochote ambacho nakitarajia kwa Mungu hakiwezi kubatilika. You have it. Kilichobadilisha maisha yangu kwenye mistari, utajua hekima kuwa ni tamu kwenye nafsi yako. Kwa maana yake unakumbuka Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 29, alisema ya kwamba nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana yake kumbe ukiona siri kwenye neno alafu ukaipata, ukishaipata ukaifanyia kazi, Biblia inasema itakuja thawabu. Thawabu maana yake ni matokeo. Kwa kila ambaye anapata siri kwenye neno hufuata matokeo. Kwa mfano, nimeona naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Nikaiona siri pale kwamba nimekwisha kuhamishwa. Kutokea siku hiyo huwezi kuniambia na pepo, huwezi kuniambia nateswa na kitu fulani, huwezi kuniambia na, kwa sababu nimekwisha kuhamishwa. So thawabu inayofuata ni nini? Hutateswa tena na nguvu za giza. Very simple. Nimeona siri. Ibrahim alipokutana na Melkizedek, Alimpa fungu la 10. Sasa natoka kwenye ile group la wahubiri wa mtaani na wa mtandaoni ambao wanashambulia baadhi ya vitu vya kanisa sasa hivi. Natoka pale nakuja kama mtu wa agano ambaye nimeona siri. Kama Ibrahimu alifanya bila kuambiwa na mtu, na Biblia inasema kwamba baadhi ya watu ambao wamepata matokeo kwenye Biblia, Waebrania 13 mstari wa 7 anasema mchunguzeni maisha yao, chunguzeni mwenendo wao, angalieni walianzaje na walimalizaje. Naanza kuangalia maisha ya Ibrahim, naangalia alivyoanza. Mungu alimuita, Mungu alivyomuita akamwahidi, Na Mungu alivyomwahidi, Alimuita afu akamwahidi. Na tunaona baadaye kila ahadi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahim inatimia, inatimia. Naweza kuchunguza maisha ya Ibrahim mpaka mwisho, alafu nikagundua Ibrahim alipata matokeo. Na kama alipata matokeo, ninaanza kutafuta, unaanza kufuatilia maisha ya Ibrahim kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alafu baadaye unagundua Ibrahim alifanya 1 2 3 4 5, na mimi nikafanya 1 2 3 4 5. Tayari nimekwisha kuiona hekima kuwa ni tamu kwa nafsi yangu. Biblia inasema ndipo itakapofuata thawabu. Kwa nini watu wengi hakuna thawabu? Thawabu ni matokeo kwenye maisha yao. Ni kwa sababu gani? They are not good followers. Kwanza moja ni kwamba hawaoni kwenye macho yao. Wanasoma kikawaida, wanafuatilia kikawaida, they don't see. Unaweza kumchallenge mtu aliyesikia, lakini hauwezi kumchallenge mtu aliyeona. Nawaambia ukweli. Unaweza kumchallenge mtu ambaye alisikia. Shetani ana uwezo wa kumchallenge mtu aliyesikia mafundisho, lakini shetani hawezi kumchallenge mtu aliyeona. Biblia inasema hivi, maneno yako yalionekana, sio kwamba niliyasikia, yalionekana kwangu nami nikayala. Nilipoyala yalikuwa furaha ya moyo wangu na shangwe ndani ya moyo wangu. Shangwe na furaha maana yake alipata matokeo, yalionekana afu nikayala. Unaweza kumchallenge mshirika aliyesikia mafundisho, lakini huwezi kumchallenge mshirika aliyeona kitu kwenye neno. Mwenendo hauwezi kumchallenge, giza haliwezi kumchallenge kwa sababu ameona. Mungu akupe neema kwenye ibada ya leo. Uanze kuona na sio kusikia. Uanze kuona na sio kusikia. Anza kujiombea kunena kwa lugha. Mungu, naomba nguvu ya kuona, uwezo wa kuona, nitoke kwenye dimension ya kusikia, nipeleke kwenye kiwango cha kuona. I want to see. Nataka maneno haya yafunuliwe niyaone. Katala manda rabakosa. Naomba kinanda kidogo. Shala brida kantalaba. Randa rabakosa rabalage. Jaga lamante lebrida kantarabaya. Lego dashila angradiga suvra. Lakabashanta raba. Kila mmoja inua sauti yako, jiombee. Baba, nipe uwezo wa kuona siri zilizoko ndani ya neno lako kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Legusha angradiga lezuvre ele brande kota. Fungua macho yangu kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Zaburi 119 mstari wa 18. Kila mmoja afungua Biblia afu anza kuomba kutokea hapo. Na washirika wengi ambao ni watu wa mazoea tu, mbona watu wakuja kanisani, but wengi they are so blind kwenye siri za Mungu. Giza limejaa ndani yao. Very blind kwenye siri za Mungu. Hawaoni chochote kwenye vile ambavyo Mungu anavisema. Na watu wakisoma Biblia zao ni kama wanaishia kuchoka tu na kujichosha. Hawaoni. Zaburi 119 mstari wa 18. Tusome kwa pamoja na kwa sauti kubwa. Zaburi 119 mstari wa 18 kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Watu wenye uhai, nisaidie kusoma. Biblia inasemaje? Unifungue macho yangu niyatazame maajabu yaliyo ndani ya neno lako. Unifungue macho yangu niyatazame maajabu. Maana kwenye neno pana maajabu. In the word of God there are signs, miracle, wonders, breakthroughs, result, tangible result, matokeo ya kugusika. Ndani ya neno pana kila kitu ambacho nakihitaji kwa ajili ya kesho yako. Hauhitaji fedha brother, hauhitaji mtu mwingine. Ukipata neno umepata kila ambacho kingepaswa kubeba kutoa pale na kupeleka kwenye hatima nzuri ya baraka. Unataka neno ukutane na miujiza yako. Unataka neno. Karama sova Raila. Huyu alikuwa anaongoza maombi Jumatatu. Akiwa anaongoza maombi Jumatatu, Huo mstari mmoja alitusomea akatuelezea, tukaanza kuomba pamoja, tukaomba pamoja. Kumbe kuna hali alikuwa anaipitia. Kwa statement yake anasema alikuwa amekaukiwa. Tukawa tunaita watu, akasema hivi, kama kuna mtu alipaswa kuletea hiyo baraka leo, Mungu amfanye asisafiri mpaka amtuletee. Mstari gani uliosoma? Haya, asipite pasipo kuletea hiyo baraka. Tukaanza kuomba watu. Watu sasa Mungu ametuletea. Omba, omba, yeye anaongoza maombi. Akiwa hapa hapa anaomba. Kuna mtu mmoja akasubiri pale, akuendelea na safari mpaka amekuja kumpa hiyo hela. Amesubiri pale pale kwenye kisima, anamwandikia message, niko hapa nje na kusubiri. Akatoka kuwahi huo muujiza usio kuondoka. Akapata muujiza wake. No, alianza kwanza kupata neno kabla ya kupata muujiza. Nisikilize, Mungu hana biashara ya kukupa mpenyo, ana biashara ya kukupa neno. Likija neno limekuja na mpenyo. Kwa hiyo yote ambaye usubiri mpenyo, usubiri muujiza, umechelewa. Ukipata neno umepata muujiza. Zawadi pekee ambayo Mungu anaweza kuwapa hata kwenye familia, kwa mtu binafsi, ni akupe neno. Akikupa neno amekupa kile ambacho unakihitaji. Sema amen kwa ujasiri. Sijawahi kuona siku Mungu amebadilisha hali fulani kutoka kwenye matamanio yangu binafsi, ili yani kwa sababu ni Mungu wangu basi abadilishe kwa sababu ya matamanio binafsi. No. No, kila jambo kwenye familia yangu lilibadilika kwa ufahamu wa neno. Mungu anakufanya uone kwanza, alafu kishaona muujiza unakuja. Ukishaona vitu vinajikusanya vyenyewe, vinakujia wewe. Maneno yako yalivyoonekana kwangu ni kayala. Daudi alivyoona vile akasema, fungua macho yangu niyatazame maajabu. The reason why huoni matokeo ni kwa sababu gani? Hujaona, unasomaga. Na tofauti anayesoma na anayeona. Anayeona anaweza kula. Umesikia kwa mfano, umesikia hivi, biringanya ni tamu. Umesikia biringanya ni tamu. Sasa ukiona ndo tamu ya kwamba ni tamu au sio tamu. Ukiambiwa biringanya ndo hii hapa. Ni tamu, ni tamu. Naomba nisile kwa sababu macho yako yameshafunguliwa, umeiona. Sasa ni ngumu kula ulichokisikia, ni rahisi kula ulichokiona. Kwa ndio maana hata watu wengi kanisani baada ya kufundisha ukimwambia anza kuomba, hana cha kuomba. Ni kwa sababu gani? Alisikia. Aliyeona hauhitaji kumwambia omba. Tena unamchelewesha. Unataka tu umalize ibada alafu. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa apostle kwamba siku moja ametoka kwenye maombi saa 8 ya usiku, akakutana na watu wawili wanataka kuja kumkaba. Akatumia kanuni. Kwa sababu Yesu alichokifanya aliukemea upepo. Stop! Ndio tunafanyaga hivyo. So stop. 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 Haya, akawapigia kelele wale jamaa. Mmoja huyo mbio. Hajapigwa na mtu, ila kumbe kuna nguvu kwenye kudea. Kuna nguvu kwenye ujasiri wa Roho Mtakatifu. Kuna hiyo nguvu. Alipomconfront jamaa akakimbia. Unapewa siri kama hizo. Hao ndio wanafanya vile ndio wanapata matokeo. Unakaa unatikisha unakichwa. Wow. Kweli ni kanisa linambariki Bwana. Aliyekuambia sisi tunafanya biashara ni nani? Ninachokifanya ni kufungua macho yako ili uone maajabu yako humo ndani. Tuko hivyo ni kwa sababu ya hayo maajabu. Baba, fungua macho yangu. Nakataa kuwa mtu wa kawaida. Biblia inasema utajua hekima kuwa ni tamu kwenye nafsi yako. Utakapoiona ndipo itakapokuja thawabu na matumaini yako hayatabatilika. Baba, fungua macho yangu niyaone maajabu yaliyo ndani ya neno lako. Uko tayari kuomba? Baba, fungua macho yangu ya ndani niyaone maajabu yaliyo. Baba, nataka nianze kukutana na miujiza humu kwenye neno, maajabu kwenye neno. Nikipata Nikipata huo mstari, haijalishi mazingira anaongea nini. Na kosa la harusi. Yesu aliwahi kwenda kwenye Kana ya Galilaya. Kwa maana Yesu anatembelea harusi za watu. Na anapotembelea harusi za watu, kila ambacho kimepelea, don't mind. Don't mind. You have a revelation. Unaambia tapatia wapi? Don't mind, pata ufunuo. Yesu aliwahi kutembelea kwenye harusi ya mtu. Kwa unaona kuna harusi ya mtu mmoja hapa ambaye Yesu amejiandaa kuja kwenye harusi. Kugeuza maji yakawa divai. Nothing is impossible. Ukiona kitu, nothing is impossible. Baba, fungua macho yangu niyaone maajabu yaliyo kwa eneo lako. Fungua macho yangu nione maajabu yaliyo kwa eneo lako. Mbona mazingira ni kama yako sawa? Nimeona. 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 Ukishaona hauhitaji kupewa thibitisho na mazingira. Ukishaona umepigwa muhuri kutokea mbinguni na Roho Mtakatifu nkacha. Ndiye arabuni ya wokovu wetu. Maana ukiona kitu kaingia kwenye roho yako, kikiingia stamped by the Holy Ghost, kinatiwa muhuri kwa Roho Mtakatifu, na muhuri mbinguni unagongwa tap, ameshapata alichokisema. Alafu ishapigwa muhuri, ukija kwenye mazingira nakwambia no, naambia Yesu. Nakwambia no, naambia Yesu. Nakwambia no, naambia Yesu. Haupiti hapa, napita na ninyi. Napita kwa sababu kuna muhuri ndani wa Roho Mtakatifu na umesababishwa na mimi kuona. Nimeona, sijasikia. Siwezi kuzuiliwa. Never. Oh. Nimeona kuna siku niliona ya kwamba aliyeko ndani yangu ni mkuu sana kuliko sikusoma, kuliko kila aliyeko duniani. My God, toka hiyo siku natembea kama ambaye anamiliki ulimwengu. Greater is he who is in me than he that is in the world. Baba nifanye nione. Baba nifanye nione. Uko tayari kuomba? Inua sauti yako kwanza kujiombea. Nishike kinanda hapo. Karabasofra. Randorobosia. Ragadabalagada. Landa rabagada baragada. Randa la baragada baragada. Shaliba go de brande go celebranda. Mfanya biashara mnayeona, Baba nifanye kuona, nifanye, nakataa kusikia, nakataa kusoma tu, nifanye kusoma na kuona. Baba fungua macho yangu niyaone maajabu yaliyo kwenye neno lako e Bwana. Lile neno ambalo linawafanya watu kuwa hivyo walivyokuwa, linifanye, liniposition, linipa haya matokeo. Rando sala ingradiga legua shikantalamande elebrida katabaroja rekoja la ingradiga sovero lando sevra ila grida pasalaga. Oh, shalabararara. Inua sauti yako kwa Bwana. Uanze kuona ambayo wengine hawayaoni. Oh, shalabararara. Father, I want to see. Baba anahitaji kuona. Nipe kuona. Mhubiri sura ya 8 mstari wa kwanza. Tutasoma kwa sauti moja. Mhubiri sura ya 8 mstari wa kwanza. Nitatembea na hii series kwa huu mwezi. Huu unaoisha na huu ambao unaanza. Kuwa na matokeo ya mwendelezo. Huwezi kuwa na matokeo ya mwendelezo kama hauwezi kupata siri zilizoko ndani ya neno la Mungu. Ni ngumu sana. Mhubiri sura ya 8 mstari wa kwanza. Naomba itakushangaza kidogo. Biblia inasema hivi: ni nani aliye kama mwenye hekima? Ni nani aliye kama mwenye hekima? Naye ni nani ajuae kufasiri neno. Biblia inasema hekima ya mtu huleta nuru, manake kwenye uso wake, humng'ariza uso wake. Angalia kinachoendelea. Naomba baada ya nukta tusome wote kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Sijasikia kwa sauti kubwa. Na ugumu wa uso wake ubadilika. Umeshaona sasa suluhu ya kutokana na ugumu wa maisha. Haya, naweza kutafsiri hivi: mwenye hekima ni mtu awezaye kufasiri neno. Kwa mujibu wa mstari. Ni nani aliye kama mwenye hekima? Nani awezaye? Ni nani ajuaye kufasiri neno? Maana mwenye hekima ni mtu awezaye kufasiri neno. Kwa nini usinisikilize kidogo? Kidogo. Ni nani aliye kama mwenye hekima? Naye ni nani ajuaye kufasiri neno? Kwa kifupi ni kwamba mwenye hekima ni mtu awezaye kufasiri neno au awezaye kupata ufahamu, ufunuo ulioko ndani ya neno. Na angalia, akishapata ufunuo wa neno, ndani ya ufunuo kuna nuru, na hiyo nuru huja kuiangaza maisha yake. Alafu ikija kuiangaza maisha yake, ugumu wa maisha yake unaondoka. Kwa namna ya kuondoa ugumu kwenye maisha ni kupata nuru. Very simple. Kuna jambo kwenye maisha yangu ni kama alisogei. Sikiliza, imesema ugumu wa uso wake hubadilika. Namna ya kubadilisha ugumu kwa maisha sio kuombaomba watu. Ni maisha ya chini sana, ya hovyo sana, kuombaomba watu. Yasema ukipata nuru, ugumu wa uso unaondoka. Yasema hivi, nani awezaye kufasiri neno? Nani mwenye hekima? Nani awezaye kufasiri neno? Sema hivi, kwa sababu hekima ung'ariza uso wa mtu aliyeipata, alafu na ugumu wa uso wake ubadilika. Kwa namna ya kubadili ugumu kwenye maisha yako ni kupata siri. Ukipata siri, ugumu unaondoka. Kwa hiyo kumbe ugumu ni jambo dogo sana. Ndio maana hakuna jambo linasimama mbele ya nuru. Nuru ikija, ugumu unaondoka. Namna rahisi ya kuondoa ugumu. Yesu alipokuja duniani alikuja na hii status: muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Na kila aina ugumu uliondoka. Oh, aliyekuja kusema mimi nuru ya ulimwengu ndiye aliyesema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mwanadamu pekee aliyekuwa na ujasiri wa kuita kila changamoto na kila tatizo ni Yesu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kutatua kila tatizo la mwananchi wa Tanzania. Hawezi. Ni wananchi wake, lakini hawezi. Nisikilize, hata wa Kigamboni peke yake, hata Watemeke peke yake hawezi. Ingelikuwa anaweza asingepewa mshahara. Ile kama analipwa mshahara kama rais, maana yake hawezi, naye anategemea. Ile mwanadamu pekee ambaye alikuja na ujasiri akasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, alafu uleta mambo magumu kama hayo, msumbuko na wenye kulemewa na mizigo, tena mizigo ya ndani. Alafu Yesu anasemaje? Nami nitawapumzisha. Unajua kwa nini alikuwa na ujasiri wa kusema maneno? Ni kwa sababu alisema muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi ni majibu, mimi nikija mahali ugumu wa maisha ya watu unabadilika. Wanaolia wanaacha kulia, wanaohangaika wanaacha kuhangaika. Because I have light. I am the light. Kwa namna ya kugeuza ugumu popote pale kwenye engo yote ya maisha yako, uwe na nuru. Ukishakuwa na nuru, kimeshabadilika iko. Mwambie yako kimekwenda iko. Mwambie kwa Yesu kimeondoka iko. Sema kimeshabadilika iko. Ukipata nuru umepata mabadiliko ya maisha yako. Inasema uso wake, ugumu wa maisha yake hubadilika. Namna ya kuleta mgeuko kwa maisha, have light. You have light, transformation. Maisha mtu mmoja mahali hapa yanabadilika. Ukipata nuru umepata mabadiliko ya maisha yako. That's why washirika wangu, wekeza kutafuta siri kwenye neno. Usipende kuwa mtu wa kijuujuu. Tembea na neno ndani. Wanataka kujua kwamba Daudi alikuwa na neno? Soma kitabu cha Zaburi 119. Ukitaka kujua ni sura yenye mistari mingi kuliko yote kwenye Biblia. Mna hiyo habari?
Na ndo sura iliyojaa neno lako ni, neno lako ni. Maana yake inaonyesha maisha mtu mmoja ambaye alishinda kwenye kila vita. Alikuwa yuko overloaded. Lemewa neno. Biblia inasema hivi, moyo wangu umefurika kwa neno jema, nitamwambia nitakayomfanyizia mfalme. Zaburi ya 45 mstari wa kwanza, ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Daudi anasema hivi, sababu kwa nini najua kuongea vizuri? Kwa sababu ndani yangu nimefurika kwa neno jema. Na hapo kushuka chini ndio kunakuwa na favor, kuna upendeleo, kuna ukuu. Kuna katika fahari yako ustawi uendelee, because he was full of the word. Ndio mtu aliyekuja akasemaje, neno lako ni taa ya miguu yangu, alafu na mwanga wa njia zangu. Daudi akasemaje, nilitembea kwa mwangaza wake. Hem, soma kitabu cha Ayubu sura ya 29. Ayubu sura ya 29. Labda hapo tukisoma Ayubu sura ya 29 kuna watu watanielewa sasa ninachokisema. Karabashondel engradiga sofa. Ayubu sura ya 29. Fungua Biblia yako chap chap ili tuende pamoja. Ayubu sura ya 29. Sitaki uwe kilaza, mshirika wa ABC kilaza. Kila tukikwambia mistari miwili kwenye eneo la uchumi huna hata mmoja. Bwana atanibariki tu. No, have light. Utaka giza likuachie njia, uwe na nuru ndani. Haya. Oh, my God. Hey. Mstari wa kwanza Ayubu sura ya 29. Kisha Ayubu akaendelea na mithali yake na kusema, hey, light ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale, kama katika siku hizo Mungu aliponilinda. Ngoja akuonyeshe alikuwa anamlinda kwa namna gani. Mstari wa 3, Ayubu sura ya 29. Ayubu sura ya 29 mstari wa 3. Hapo taa yake ilipomulika juu yangu kichwani. Okay, kama Daudi anasema hivi, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu, maana yake nini? Ayubu alikuwa na neno. Hapo taa yake ilipomulika juu ya kichwa changu. Kwa kifupi, kama alikuwa na neno, maana yake alikuwa anamsikia Mungu. Angalia, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Angalia kinachofuata B. Nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake. Ndio namna ya kutembea gizani. Unatembea gizani kwa njia ya mwanga wake. Angalieni mstari unaofuata, mstari wa 4. Kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa. Angalia hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu. Haikuwa tu ndani yangu. Anasema siri ya Mungu ilikuwa imekaa hemani, maana yake ni nyumbani kwangu. Unaweza kukaa na neno ndani mpaka likajaa nyumbani kwako, likakaa kwenye vyumba, kwa sababu ni mtu anayetembea. Yule akida alimwambia sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Likatoka pale, kumbe lina akili, kumbe lina miguu. Likamwacha Yesu, likatoka pale, likaenda kwenye nyumba ya mtu, likamfahamu mgonjwa ni nani. Ay, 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 ay. You don't understand me. Alisema sema neno na mtumishi wangu atapona. Likatoka neno, wao wanaongea pale, neno likaenda nyumbani. Likaenda nyumbani, likajua kabisa mgonjwa ni huyu hapa. Likamponya, alafu likarudi. Maana yake kumbe laweza kuingia kwenye kila chumba, laweza kuingia kwenye chupa ya mafuta, laweza kuingia kwenye mfuko wa unga, laweza kuingia kwenye fremu ya mtu, linaweza kuingia kwenye nyumba ya mtu, kuhakikisha kwamba magonjwa yakae kwenye chumba chako, kuhakikisha kwamba umaskini haukai nyumbani kwako, kuhakikisha kwamba fremu yako haipati hasara, kuhakikisha kwamba njia yako hapana utelezi, linaweza kuingia kwenye hema yako. Karama sovra ila greda. Paka tumefika level tunasema ya kwamba kwenye haya maisha huwezi jua, huwezi jua. Masuala ya kuanguka kwenye uzinzi huwezi jua, huwezi jua. Tumekuja na statement wa Kristo sasa hivi za huwezi jua. Unaweza kuanguka kesho, huwezi jua. Bora uombe neema tu. Huwezi jua, bora niombe neema tu. Wakati kuna mwamba mmoja alisema hivi, hapo siri ya Mungu ilipokaa hemani mwangu. Sikuwa na double standard kwa sababu siri ya Bwana ilikuwa imekaa kwa hemani yangu. No wonder Biblia inasema siri ya Bwana iko kwa hao wamchao. Maana Ayubu alikuwa ni mcha Mungu.
Mstari wa 5, hapo Mwenyezi alipokuwa akali pamoja nami na watoto wangu alipokuwa akinizunguka. Angalia, baada ya siri za Bwana kuwa ndani ya hema huyu mtu, cheki matokeo kuanzia mstari wa 6 tunaanza kuona matokeo ya maisha huyu ndugu ambaye alikuwa anatembea kwa mwanga wake. Wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, mafuta adimu ya miaka ile. Oho. Nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta. Jabali manake ni ugumu. Katikati ya ugumu mimi nilipata mafuta. Jabali lilinimiminia mafuta. Yaani manake wakati watu wanasema huu ni mwamba gumegume, mimi napata maji katika mwamba gumegume. Mtu mmoja sema amen kwa ujasiri. Unabadilisha mazingira ya maisha kama siri iko humo ndani. Mstari wa 7, wakati nilipotaka kwenda mjini, hata langoni nilipotengeneza kiti changu katika njia kuu. Nini maana ya kiti changu katika njia kuu? Maana yake nilikuwa juu. Biblia inasema kwamba utakapofanya bidii kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yote ambayo Bwana amekuelekeza kwa eneo lake, ndipo Bwana atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Mungu ana uwezo wa kumtukuza mtu juu ya mataifa yote. Anasema hivi, nilipotengeneza kiti changu katika njia kuu, nimegundua ya kwamba hakija automatic, kinatengenezwa. Unajitengenezea kiti katika njia kuu. Ndio maana Mungu alimwambia Yoshua, ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Kukitengeneza kiti chako katika njia kuu maana yake ni kuwa juu. Kila unapopita watu nakusalimia, kuna mkuu anapita. Naona mtu mmoja mahali hapa, Bwana anabadilisha maisha yako. Pia sema kuna baraka hizi zitakujia na kukuovertake. Sisi ni wale ambao tunakuwa overtaken. My God. Kent Copeland anasema hivi, kuna mtu alimletea zawadi ya Mercedes Benz. Akamwambia Mungu, nilikuwa sihitaji Mercedes Benz, mimi niko radhi na hii hapa nani yangu hii double cabin. Mimi sikuwa na shida ya Mercedes Benz. Akasema mimi naiuza, mimi sitaki. Mungu akamwambia usiuze. Akamwambia sihitaji mimi Mercedes Benz. Mungu akamwambia hivi, hiyo ndo maana baraka zitapokujia na kukupita. Yaani maana yake zina overtake. Mpaka yale ambayo ulikuwa yataki yanatangulia mbele yako. Sema napokea neema ya kukaa na siri ya Bwana ndani yangu, nyumbani kwangu, kwenye biashara yangu, kwa jina la Yesu. Watu wanaletewa vitu alafu wanavikataa. Wanasema mimi nitapeleka wapi? Nimekosa parking za magari. Sasa nitapaki wapi? Mpaka unakuwa na showroom. Ni kwa sababu zitakujilia, zitakujilia na kukupita na kukupata, imesema Biblia. Na kupata. The blessing will overtake you. Haujakaa sawa, limekuja hili kwa sababu siri ya Bwana iko juu yako. Mstari wa 8, hapo vijana waliniona wakajificha. Hey. Na wazee wakaniondokea na kusimama, wakuu wakanyamaa wasinene. Maana yake mimi ni mkuu katikati ya wakuu. Wakuu wa mji ule waliponiona walinyamaza kimya na kuweka mikono yao vinywani. Maana yake kila aliye jamaa alikuwa na matokeo, jamaa alikuwa na mguso kwa level ya kwamba kila aliyemwona alinyamaza. Mstari wa 10, sauti ya masheki ilinyamaza. Masheki ni watu wenye heshima. Nabo held their peace. Hata watu wenye heshima kwenye mji walinyamaza kimya. Biblia inasema na ndimi zao zilishikamana na makaka yao, maana sikio liliponisikia ndipo likanibarikia, likanibarikia, na jicho liliponiona likanishuhudia, likasema huyu ni mtu mkuu miongoni mwa watu. Mstari wa 12, kwa sababu nilimwokoa maskini aliyenililia, mtu wa neno, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia, nilimsaidia. Siri ya Bwana ilikuwa inakaa na mimi. Karamasonda angradika. Zaburi 119.
Zaburi 119. Karabasovra ila grida handos. Kataa kuwa mtu wa kawaida. Karabasovra ila grida. Zaburi sura ya 119. Haya. Mstari wa tuanze kusoma mstari wa, nafikiri tuanze kusoma mstari wa 8. Tuanze kusoma 5, wewe utasoma yale mengine. Nitazitii amri zako. Maana kama leo nisema nitalitii neno lako, usiniache kabisa. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Mstari wa 10, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na neno lako. Nitatumia neno badala ya maagizo. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. E Bwana, umehimidiwa, unifundishe neno lako. Nataka uone hapo. Kwa midomo yangu nimezisimulia au nimelisimulia neno lako, hukumu zote za kinywa chako. Mstari wa 14, nimefurahia njia ya shuhuda zako, kwa kana kwamba ni mali mengi. Yaani Daudi aliliona neno kama mali mengi. Mstari wa 15, nitatafakari mausia yako, maana yake nitalitafakari neno lako, nami nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana kwa neno lako, sitalisahau neno lako. Oh, naomba kila mmoja ashike Biblia. Shika Biblia yako vizuri. Mstari wa 17, umtendee mtumishi wako ukarimu, nipate kuishi, nami nitalitii neno lako. Mstari wa 18, unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika neno lako. Tutaweka neno. Anasema Daudi, mimi ni mgeni, mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche neno lako. Kinachonifanya niishi maisha ya kwetu kule mbinguni, kwa sababu mimi hapa sio mwenyeji, ni mgeni. Nataka niishi kama kwa kaya malegoba. Mimi ni mgeni hapa duniani, sio mwenyeji. Wenyeji wana namna zao, lakini mimi nataka niishi mbinguni juu ya nchi. Usinifiche neno ambalo litanifanya niishi mbinguni juu ya nchi. Karama sovre angradiga sova. Mstari wa 20, roho yangu imepondeka kwa kutamani hukumu zako kila wakati. Angalia mstari wa 21, umewakemea wenye kiburi, wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako. Imesema uniondolee laumu na dharau, kwa maana nimezishika shuhuda zako. Wakuu nao waliketi wakaninena, lakini mtumishi wako atalitafakari neno. Maana watu walinisema vibaya, lakini mimi nitalitafakari neno. Shuhuda zako nazo ndizo furaha yangu na washauri wangu. Mstari wa 25, nafsi yangu imeambatana na mavumbi. Maanake mimi bila neno ni mavumbi na kufa. Uniuishe sawa sawa na neno lako. Maanake neno laweza kumuisha mtu. 26, nalizisimulia njia zangu, ukanijibu. Unifundishe amri zako. Unifahamishe njia ya mausia yako, nami nitatafakari maajabu yako. 28, nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito, unitie nguvu sawa sawa na neno lako. Uniondolee njia ya uongo, unineemeshe kwa neno lako. Nimechagua njia ya uaminifu na kuziweka hukumu zako mbele yangu. Nimeambatana na neno lako, e Bwana, usiniaibishe. Nitakwenda mbio katika njia ya neno lako utakaponi. Mstari wa 33, e Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitalishika hata mwisho. Unifahamishe, nami nitaishika sheria yako, nami nitaitii kwa moyo wangu wote. Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, kwa maana nimependezwa nayo. Unielekeze moyo wangu na shuhuda zako, wala usielekee tamaa. Unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, uniwishe kwa njia yako. Umthibitishe mtumishi wako ahadi yako inayohusu kicho chako. Uniondolee hamu niogopayo, maana hukumu zako ni njema. Tazama, nimeatamani mausia yako, uniwishe kwa haki yako. What a man. Niishie hapo. What a man. What a man.
What a man. Na ndio watu wakuu. Yesu nisaidie. Yesu akusaidie na wewe pia. May the Lord help us. Mungu atusaidie kutembea katika siri, kutembea katika nuru. Tuwe na maisha ambayo yanaakisi utukufu wa Mungu. Tuishi kama mbinguni lakini duniani. Yesu, mikono yako miwili juu, mshukuru Bwana Yesu kwa kinywa chako. Oh, Mungu aweke kiu ndani yako kwa level ambayo usiondoke asubuhi bila kukaa na hizo siri.